Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Hii tunaiita the good news. The good news kwa wasanii kutokea WCB, the good news kwa mashabiki wa WCB, the good news zaidi kwa familia nzima ya Laizer, moja ya maproducer wakubwa zaidi kutokea pale WCB, lakini pia moja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya kazi nzuri na tumeshuhudia hilo kuanzia mwanzoni, leo ikiwa ni moja kati ya siku pia ambazo ameamua kutangaza maisha mapya kabisa ya ndoa. Laizer nadhani ni moja kati ya watu ambao huenda hawafahamiki ile sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia huenda hujawahi hata kumwona, lakini leo kupitia hapa ndani ya HBTV namsogeza kwa mara ya kwanza kwenye maisha yake akiwa amekumbatia mke wake halali kabisa wa ndoa. Siku ya kuamkia leo Laizer ametangaza ndoa na tayari imefungwa, imekuwa ni ndoa ambayo imetengenezwa kwa mahazi ya dini ya Kiislamu. Of course amekuwa moja kati ya watu ambao wameamua kuingia kwenye maisha mengine, ulimwengu mwingine kabisa kabisa. Huenda labda ikawa wengi wao hawakuwahi kutegemea kwamba Laizer angeweza kuingia huko, lakini ndio hivyo, taarifa ameitoa ye mwenyewe kwa kutumia ukurasa wake mama zaidi wa Instagram mara baada ya kuposti picha ambayo inamuonesha akiwa na mrembo wake. Japo watu wameongea mambo mengi kwa sababu Laizer anafahamika kuwa na mwili mdogo lakini pia ni moja kati ya watu ambao ukimwangalia haraka haraka huwezi kuamini kama angeweza kufanya ile ambalo amelifanya, lakini ni kwa mjibu wa vile ambavyo watu wengi wamekuwa wakimdefine. Tunajua kwamba mara nyingi watu wenye miili midogo wakikutana na watu wenye miili mikubwa, especially wanawake, huwa inaonekana as if ameoa mtu ambaye amemzidi umri kutokana kwanza na umbo lake mwenyewe, lakini pia muonekano, I mean ile physical appearance inakuwa inadanganya sana. Lakini Laizer amepigwa majungu pia kwa mfumo kama huo, eti ameoa mtu ambaye amemzidi umri, mtu ambaye hana muonekano. Yani Bongo maneno yanakuwaga ni mengi sana. Ukiangalia komenti ambazo watu wamejaribu kuziongea mara baada ya picha za Laizer kuweza kuvuma zaidi, watu walikuwa wanazungumza mambo mengi sana. Kimoja ambacho mimi ningetamani kuinform ni kwamba finally ndoto yake ya maisha ya ndoa imetimia and tayari amefunga ndoa and nothing else. Mengine ambayo watu wanazungumza yatabaki kwayo tu, yani yatabaki midomoni mwao na mioyoni mwao. Kwa upande wake amewin, amepata kile ambacho alikuwa anakihitaji, lakini pia kile ambacho alikuwa anakitegemea. That is how it is. Nitaendelea kusogezea kila update ambayo itakuwa inajitokeza Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka Tanzania. So stay tuned hapa hapa ndani ya HBTV.